Jeshi la polisi mkoani Lindi katika kipindi cha mwaka 2015 tunaambiwa kwamba limefanikiwa kupunguza idadi ya matukio ya uhalifu kwa kuwa na jumla ya makosa 58,886 ukilinganisha na matukio 6,447 yaliyoripotiwa kwa mwaka 2014, ikiwa ni upungufu kwa asilimia 16. Sambamba na idadi ndogo ya matukio, pia jeshi la polisi pamoja na jukumu la ulinzi na usalama tunaelezewa kwamba limeweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo utoaji wa mafunzo kwa madereva bodaboda na elimu kwa madereva na elimu ya ulinzi shirikishi kwa jamii. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Lindi, kamishina msaidizi Renata Mzinga alipokuwa akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Lindi Yahya Nawanda katika kusherekea mwaka mpya pamoja na kumuaga aliyekuwa kamanda wa polisi wa wilaya ya Lindi aliyehamia Magomeni jijini Dar es Salaam.
Katika kuendeleza dhana hii, tuliweza kutoa mafunzo kwa vijana wa bodaboda mkoa mzima wapatao 1540 katika wilaya zote za mkoa wa Lindi baada ya kuwasiliana na chuo kiitwacho Future World ambacho wamefanikisha kuwaweka bodaboda wa mkoa wetu kuzielewa sheria za usalama barabarani na polisi jamii.
Unaenda kwenye mkoa wa changamoto nyingi sana kuliko Lindi. Kwa hiyo kitu kikubwa Mafimbo, ukaongeze nguvu na maarifa yako mengi sana. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri na ufanye kazi yako vizuri huko kwa nguvu sana, ili wananchi waseme Lindi tumetoa kifaa watu wa Dar es Salaam.
Maanake siwezi kusema kwamba nilifanikiwa sikufanikiwa katika maisha yangu ya utumishi Lindi kama sitawasema wapiganaji. Wapiganaji mpo wa Lindi? Mmoja wetu tumefanya vizuri, mmenisaidia sana kazi.